Wananchi, kawaida yetu tumekuja na mazoea kama tulivyozoea kufanya. Yaani kila aliyezoea atafanya kile alichokizoea. Kwa hiyo maneno lazima yawe machache. Na wao wamesema wametuandalia vichwa, ndio maana nimekuja na nyundo hii. Watege kichwa nipasue. Yaani leo yangu mimi leo ni kupiga kichwani kwa sababu nishapiga sehemu nyingi. Nimepiga kwenye mbavu, nimepiga kwenye mapaja, hawasikii. Kwa hiyo safari hii napiga kichwani tu.
Unapiga kichwani.
Napiga kichwani.
Unasikia maneno yake hayo?
Jambo.
Mimi moja kwanza Tanzania ambao leo hawajabahatika kufika wapi kwa Mkapa. Sisi tunawaambia hivi, Watanzania na mashabiki wa Simba wote, sawa, sisi ambao tumekuja uwanjani tunawapelekea hizi taarifa kwa kupitia Dayo TV, sawa. Sisi tunawapelekea kwamba hivi, narudia pale pale, sije wakaja wakasema kwamba kipofu ameona mwezi. Sisi hatuoni mwezi, hatuoni mbala mwezi, hatuoni mwezi wala mbala mwezi.
Bana, hapo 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 mwambia tu.
Sisi leo tunamaliza shughuli. Kilichomkuta Manchester ndicho kilichomkuta Yanga siku ya leo.
Unasikia maneno yake?
Sijajua kwani ngoja,
Kilichomkuta Manchester.
Sasa hebu sikiliza.
hebu subiri. Bwana hivi sasa bwana ndugu yangu, Manchester alifungwa ngapi?
Anazungumzia habari ya Manchester. Manchester anazungumzia kwa Manchester ambaye tayari ni mbovu.
Bwana mimi sijui. Ngoja mimi nilikuwa nimelala.
Kama ubovu wa Manchester anao yeye. Sawa.
Manchester alifungwa ngapi?
Ukizungumzia ubora wa timu za kama za Uingereza, Man City ni bora kwa Man City, kwa Manchester United. Ukija hapa kwetu Yanga ni bora timu ya miaka yote. Sawa. Wana tatizo hao wanachodanganywa ni maneno maneno tu.
Miaka yote mingapi?
Ukiulizwa timu yenye vikombe vingi Yanga, timu yenye thamani kubwa yenye B100 Yanga. Ukibisha ulikuwepo.
Unasikia thamani yake?
Sasa ngoja nimuulize
Kikosi cha B moja.
Hebu tulia kwanza.
timu yenye nini?
Siku ya leo sisi tumekuja na kazi moja.
Kwani Yanga Afrika
Unaiona hii nyundo?
Sasa sikilizeni.
Unaiona nyundo?
Sasa sikilizeni.
Unaiona nyundo?
Sasa sikilizeni.
Unaiona hii nyundo?
Tuongee mmoja mmoja kwa sababu wewe una kikosi cha B moja.
Yeah.
Umeelewa? Wewe una kikosi cha B gani?
Sawa. Kwa sababu sisi tunakuja kauli yetu moja tu. Tunapiga kichwani, tunapiga kichwani. Lakini kingine aliyezoea kufanya atafanya kile kile.
hajanijibu swali brother.
Sawa.
Brother hajanijibu swali.
Huyu kukaa kwenye ranki ya Afrika ya kafu kwamba yuko nafasi ya 5 sio sababu.
Brother hajanijibu swali langu.
Hana ubora huo.
Nimekuuliza swali.
Hajafikia huko. Sawa.
Nimekuuliza swali.
Leo namuonyesha thamani ya B mia. Leo namuonyesha thamani ya B mia leo.
Thamani ya B mia.
Twende pale.
Nimekuuliza swali moja nijibu.
Sasa sikilizeni.
Ataiona shughuli.
Sasa leo ndio itajulikana kwamba thamani yako ni B mia ama thamani yako sio B mia.
Leo ndio itajulikana.
Wekundu Msimbazi.
Nikuibie tu siri, anaogopa kusema yeye ni B20.
Yeye ni B?
B20.
Sio 20, umekosea, 15. Sio 20, 15.
B20. Miaka 5 imepita inasomaga hiyo hiyo B20. Biashara gani unafanya ambayo iongezeke?
Haya, wewe mwenye 100 una nafasi gani?
Yanga leo hii hapa B100 hiyo hapo. Leo tunamuonyesha hiyo.
Muonyeshe.
Hiyo hapo unaiona.
Hebu muonyeshe na hiyo na B mia.
Unaiona hiyo?
Muonyeshe.
Ipo kwenye nyundo.
Haya.
Unaiona. Sasa tuna imani.